Wapenzi watazamaji, asanteni sana, karibu tena siku nyingine kwenye page yetu. Siku ya leo nitakuwa naelekeza namna ya kuomba mkopo wa elimu ya juu kupitia njia ya mtandao bila kwenda sijui kwenye stationery au sehemu yote yule au kumtumia mtu mwingine kukufanyia hizi process. Inaweza kugharimu, anaweza akakosea au la. Process ni fupi sana, tutafanya kama ifuatavyo katika hii sehemu ya kwanza. Tayari umeshafungua kompyuta yako, utaenda moja kwa moja kwenye browser unayotumia. Mimi natumia Opera Mini, wengine natumia Firefox hapa na kadhalika. Kwa mimi natumia Opera Mini. Nitafungua browser yangu moja kwa moja, na ikishafunguka nitaenda sehemu ya Google, nitaandika Olams, chagua hapa Olams. Nikishachagua hapa itafunguka, nitachagua hii option ya kwanza hapa HESLB. Nikishafika hapa kuna sehemu mbili za kuregister na kulogin. Kwa mtu anayekuja mara ya kwanza utaingia sehemu ya kuregister ya pale. Ya ukishafika hapa kuna sehemu mbili, kuna NECTA na non-NECTA. Hii NECTA ni kwa ajili ya wanafunzi wamaliza nchini Tanzania na non-NECTA ni kwa wanafunzi ambao wamaliza nje ya nchi. Kwa sisi tutafungua hapa. Ukishafika hapa kuna sehemu ya kuandika namba yako ya mtihani ya form 4, na hapa unaandika namba amini mwaka uliomaliza. Hapa form 4 kuna mkanganyiko, watu wanaweka namba. Kwa mfano watu waliorisiti wanaweka namba ya mara ya pili, inabidi uweke namba ya mara ya kwanza uliosajiliwa, namba ya kwanza kabisa. Kwa hiyo kwa mfano mimi hapa naandika namba yangu hapa, herufi ya kwanza ni herufi kubwa, namba ya shule nukta namba yangu, mwaka niliyomaliza ilikuwa ni 2015. Sasa kwa mimi ambaye nishafanya registration itakataa kwa sababu ya nishajisajili, jina ni hapo Meshack Bernard, wanaambia click here to login. Kwa hiyo kwa mimi ameshajisajili siji hapa sehemu ya register. Process ya registration ni fupi sana. Utaandika namba yako ya mtihani, atakupa username, utaandika password yako, utaconfirm. Utarudi hapa sehemu ya login, una click hapo. Hapo utaandika username yako ambayo ni ile ni huwa ni namba yako ya shule, namba ya shule, namba yako ya mtihani na mwaka uliomaliza, ambayo kwangu ni hii hapo. Baada hapo ninaweka password ambayo nitakuwa nimeitengeneza. Samahani, nitaandika ya maneno aliandika hapo ili kuthibitisha kwamba mimi sio robot. Nita click login. Ya ishafunguka. Hapa kuna hii page ya mfano, wanaonyesha mfano jinsi ya kujaza form. Form itakuwa kama hivyo. Jina langu ile hapa tayari Meshack Bernard. Unakuja hapa sehemu ya my application ili kufungua account yako hapa, ya hapa au hapa juu. Ukishafika hapa, hizi ndio process ambazo itabidi uzifuate. 13 zinaonekana ni nyingi, ila ukishalipa hapa kuna sehemu ya malipo, unataka kwenda level gani ambayo ni chuo kikuu, information, cheti cha kidato cha 4, details za wazazi na kadhalika. Sasa hii ni hatua ya kwanza katika kujisajili, na hatua ya kwanza inaishia hapo. Unatengeneza akaunti. Tayari ushatengeneza akaunti. Kwa hiyo utapoingia utaingia kwa hiyo namba ulioingia na password uliyotumia. Asante sana, na hii ilikuwa ni kipande cha kwanza cha jinsi ya kuapply mkopo. Asanteni sana, asanteni sana.